Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika wizara hii ambayo ni wizara muhimu sana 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 kwa burudani, lakini kwa kujenga afya zetu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa kibali cha kuweza kusimama na kuchangia, lakini pia nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, kinara namba moja wa michezo Tanzania. Kwa nini nasema ni kinara namba moja? Ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, michezo imepewa kipaumbele. Lakini haitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa fedha zaidi ya trilioni 1.2 kwa ajili ya uwezeshaji wa timu za taifa, lakini ujenzi wa miundombinu pamoja na uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwekeza katika michezo. Ukiangalia tuna mashindano ya AFCON, kila mtu anayaongelea na kila Mtanzania anatamani tuweze kufanikisha kwa kiwango kikubwa. Tumeona viwanja ambavyo vinajengwa. Arusha kiwanja kinajengwa, Dar es Salaam viwanja vinakarabatiwa, Dodoma kuna uwanja unajengwa, lakini kuna viwanja 11 ambavyo vitakuwa ni viwanja vya mazoezi. Arusha viko 5, Dar es Salaam viko 6, na vyote viko katika hatua mbalimbali ya kukamilisha. Hiyo yote ni dhamira safi ya kuhakikisha kwamba Tanzania inashiriki kikamilifu mashindano ya AFCON. Kama alivyotangulia kusema msemaji aliyetangulia, pamoja na kwamba jukumu hili ni la Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini mimi ninaona jukumu hili ni mtambuka. Kuna barabara ambazo zitapitiwa kutoka eneo moja kwenda uwanjani. Mfano kwa Arusha, kwa plani iliyopo tunaona kuna barabara kama 4 za kuingia na kutoka katika ule uwanja. Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuhitimisha, nitapenda kujua ni hatua gani ambazo zimekwisha kufikiwa kuhusu miundombinu ya pale Arusha kuwezesha ule uwanja kuwa katika hali ambayo tunaitarajia. Ni hatua gani? Je, fedha zimetoka au mna utaratibu gani, mna mpango gani kuhakikisha kwamba inapofika uwanja unakabidhiwa, miundombinu yote ile ambayo iko kwenye ramani imeweza kukamilika? Lakini hiyo haitoshi. Tunajua Watanzania wengi tunapenda football. Mimi mwenyewe napenda football. Tumeona juzi kwenye mashindano ya Muungano vijana wetu wa Simba walivyotufurahisha wakatufuta machozi. Lakini tumeona jinsi ambavyo tunahitaji matumizi ya VAR ili huu udanganyifu unaofanyika fanyika mara nyingi huu wa wapinzani wetu kupata magoli ambayo hawakustahili kuyapata uweze kuisha. Katika viwanja vinavyojengwa, naamini VAR itakuwepo kwa sababu ni viwanja vya kimataifa, ni viwanja ambavyo vinakidhi matakwa ya kimataifa ya FIFA. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na football, lakini tuna basket, tuna riadha tunafanya vizuri. Kuna walimbwende, tumeona Tanzania imesaini mkataba kwamba wataandaa mashindano miaka 3 mfululizo ya walimbwende. Hii ni fursa kwetu ya kiuchumi. Hii ni fursa kwetu ya uwekezaji. Lakini haitoshi, tunahitaji kuwa na viwanja vingi zaidi. Mbali na football, lakini tunahitaji kuwa na viwanja vya netball, tunahitaji kuwa na viwanja vya basketi, tunahitaji kuwa na viwanja vya riadha vizuri vya kisasa. Hii yote itakamilika iwapo ilani ya Chama cha Mapinduzi itatekelezwa. Tumeona kwenye ilani kuna ujenzi wa arena.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, arena ni muhimu.
Mheshimiwa Christine Mzava, kuna taarifa kutoka kwa Profesa Shemdoe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba kule Arusha ambako wametaja tumesaini mikataba ya barabara 4 zinazoelekea kwenye uwanja mkubwa wa AFCON. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara zile mobilization imeshaanza kufanyika. Kwa hiyo Tuna uhakika wa 100% kwamba mpaka mwezi wa 4 mwakani barabara hizi zitakuwa zimekamilika. Naomba kutoa taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Christine Mzava, unaipokea taarifa hiyo?
Ninaipokea taarifa hiyo na ninafarijika sana kuona kwamba serikali yetu ni sikivu, yale ambayo tunayashauri yanatekelezwa kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kwenye swala zima la arena. Tunahitaji kuwa na uwanja, tunahitaji kuwa na arena kubwa ya kimataifa. Tukiangalia wenzetu, majirani zetu South Africa, mimi ni mdau wa basket, mimi ni mdau wa netball, ni mdau wa gofu. Tumekwenda South Africa, baadhi ya wajumbe hapa wa kamati ya utamaduni na michezo, tumeona jinsi ambavyo wamewekeza, tumeona jinsi ambavyo wanaingiza mapato kwenye michezo, hasa basket. Kuna mwekezaji Tanzania mwenye Dasite amejitolea kuwekeza mamilioni ya fedha, amesajili wachezaji kutoka nje, amepeleka timu kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika, na timu yetu ya Dasite imefuzu kwenda kwenye hatua nyingine. Tunatakiwa sisi kama Watanzania, sisi kama nyie kama serikali, muhakikishe mnawatia moyo wawekezaji kwa kuwajengea viwanja vyenye hadhi. Tunawatia moyo wawekezaji kwa kujenga arena. Tutaingiza mapato, lakini tutahamasisha. Tukumbuke kwamba vijana wengi wanapenda football, wanapenda basket. Michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni burudani. Tukiwekeza katika arena kama walivyofanya wenzetu wa Rwanda, ni hakika kabisa basketball itakuwa, ni hakika kabisa michezo mingi itapata wafuasi wengi, tutapata wachezaji wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba anapokuja kuwind up waziri atueleze mpango ambao umeshafikiwa au mpango ambao upo wa kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kujenga arena unafanikiwa. Wako kwenye hatua zipi? Wana mpango gani? Watajenga lini? Nini kimefanyika? Nafikiri wakinipa hayo majibu nitakuwa tumekosha mioyo ya Watanzania ambao wanapenda michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho sio kwa umuhimu, nimpongeze sana waziri kwa ubunifu kuleta wachezaji wa kimataifa. Tulikuwa tunamuona mchezaji Pogba kutoka nje, Pogba tunamuona kwenye TV, leo tunamuona live, tuna shake hands. Tumeona wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri walioshindana kwenye riadha, lakini kuna mamisi wako hapa. Hii yote ni kutufanya Watanzania ambao sisi wabunge tunawakilisha wananchi kwamba tuko karibu na wanamichezo ambao wanatuwakilisha kimataifa. Niombe sana kakaangu Makonda pamoja na Mwinjuma, endeleeni kuchapa kazi. Watendaji wa wizara hii kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Niombe jambo moja la mwisho. Tunafanya mambo mazuri, na kwa sababu sekta hii ina mambo ya habari, tangazeni mazuri ambayo yanafanyika. Viwanja vinajengwa, mambo mazuri yanafanyika, tunaomba mtangaze.
Asante kwa mchango wako Mheshimiwa. Muda wako.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa kwa mchango wako.